Sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu tumekuja hapa kupambana na Yanga, ni timu yetu tunajua. Baadhi ya wachezaji wetu ni mashabiki wa Yanga. Manake kuna wenye tunafuatiliaga mechi za Yanga. Tunajua ni timu kubwa, tumejiandaa vizuri juu ya kukabiliana nayo.
Maswali kama yapo kuhusiana na mchezo wenyewe.
Naitwa Meli Ocheto kutoka TBC. Amesema hapo, amenishtua kidogo kwamba kuna baadhi ya wachezaji ni kama wanaishabikia Yanga. Sasa itakuwaje mnakwenda kucheza na ni kama wapinzani wenu kwenye mechi ya kesho, itakuwaje?
Kweli kuna wachezaji wanaoshabikia Yanga na kuna wengine wanashabikia Simba vile vile. Nisikia kaka? Kwa hiyo uwanjani hapata kwa ushabiki. Kwa sababu sisi kuna wenyewe viongozi wametuahidi tukiweza kushinda. Sasa utaweka ushabiki mbele kuliko maslahi. Maana ushabiki ni pembeni, tutapambana tuweze kufunga inshallah.
Swali lingine? Swali lingine?
Mimi na swali kwa naitwa Noel Binde kutoka Safi Media. Tumeona Yanga imefanya vizuri msimu uliopita na imefika hadi fainali. Nyinyi ni timu ambayo bado haijafika mafanikio hayo. Hiyo inawapa pressure kwa namna gani kuelekea mpambano wa kesho, kwa sababu tayari Yanga ameshakuwa giant kwa ukanda huu kwa mafanikio ambayo wamepata msimu uliopita. Nyinyi kama wachezaji na benchi la ufundi linawaandaa vipi kuelekea katika situation kama hiyo? Kwa sababu kiingia kawaida tu automatically mchezo unaupoteza kwa historia, lakini kimchezo mpaka dakika 90 zifike, mnaandaliwa vipi kisaikolojia na mpaka sasa hivi mnaiona vipi Yanga kuelekea hiyo?
Naam. Ukiangalia statistic ya Yanga na sisi ni tofauti. Yanga ipo juu sana kuliko sisi. Lakini mpira wao uchezeki mdomoni, miguu ndio inacheza. Uwanjani mambo mengine. Tutajitahidi, tumejiandaa vizuri na tutajitahidi kupambana. Mimi na imani Mungu anajua kitakachotokea. Kama tutashinda Mungu anajua, kama tutashindwa anajua pia. Lakini sisi ni kutia nguvu tu tuone kama tunaweza tukashinda, lakini matokeo Mungu tayari anayajua. Tusubiri kesho inshallah.
Swali moja la mwisho. Aika.
Sudi, mnakutana na Yanga ambayo inaonekana kuwa na defense nzuri na eneo la katikati vizuri, eneo ambalo wewe pia unacheza. Nini hesabu zenu kukabiliana na viungo wa Yanga ambao the most ndio sehemu ambayo Yanga inatengeneza matokeo?
Ni kweli ukiangalia msimu huu Yanga ipo vizuri, katikati, nyuma ipo vizuri. Tofauti na mwaka jana ilikuwa vizuri sana maeneo yote, ila sasa hivi upande wa ushambuliaji haiko vizuri sana kama mwaka jana. Ndio. Kukabiliana nao sisi tumejiandaa kama wachezaji, na unajua ni kiasi gani mchezaji mdogo akikutana na mtu wa kumshinda anajipanga juu ya kumkabili vizuri. Ndio.
Barani Afrika hatua ya awali ambao utakutanisha Asas Djibouti Telecom dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utachezwa Azam Complex Chamazi saa 11 za jioni. Na mbele yenu hapa tuko na kocha mkuu wa timu ya Djibouti Telecom, lakini pia vile vile akiwa ameambatana na mmoja wa wachezaji wa timu hiyo ambaye ni captain wa kikosi hicho cha Djibouti Telecom.
Coach, karibu. Kesho unaelekea kwenye mchezo wa kwanza hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Young Africans, na nyinyi mkiwa ni wenyeji. Pengine maandalizi yako namna gani?
Assalamu alaikum. Je vous remercie de m'avoir accueilli ici, de nous avoir accueilli l'équipe Télécom en Tanzanie. C'est un sincère remerciement. Hein, asante sana, comme on dit au Swahili. Hein. Et déjà, je suis pas le coach principal. Je suis l'assistant du coach. Le coach est tombé malade ce matin, après l'entraînement, après avoir fait notre entraînement, et il m'a légué d'aller à la conférence. Et Inch'Allah, demain, il y aura le match de la confrontation entre l'équipe de Yanga et notre équipe. Et Inch'Allah, ça va c'est bien se passer, Inch'Allah. Hein? On est une équipe modeste et on respecte l'équipe de Yanga, c'est une grande équipe. Et Inch'Allah, le match, on espère, Inch'Allah, de gagner, Inch'Allah. On est venu ici pour la victoire. Vas-y.
Asalamu alaikum. Anasema anashukuru sana, anashukuru kwa mlivyotupokea, na anasema yeye sio kocha mkuu, yeye sio kocha mkuu, kocha mkuu anaumwa na akamchagua yeye kama aje kufanya press conference, lakini ni msaidizi wake. Anasema anaheshimu timu ya Yanga, anaheshimu timu ya Yanga, anaheshimu timu ya Yanga, ni timu kubwa na sisi tumejiandaa vizuri kuweza kukabiliana nayo.
Maswali? Naeka
Coach,
jina na chombo unachotoka.
naitwa Hatibu kutoka Mwananchi Communication. Coach, unaijua vipi Yanga au mnaijua vipi Yanga juu ya kiwango chao kwa sasa, na ni wapi ambapo mmepanga kukabiliana nao kwa kujua ubora wao?
Tu connais comment Yanga maintenant, comment tu connais
C'est une bonne question. Et déjà, on respecte l'équipe de Yanga, comme je disais tout à l'heure. Et c'est une grande équipe. Nous, on s'est préparé de notre côté. On est là pour les affronter. Et Inch'Allah, j'espère que la...
Anasema kwanza anaangaliaga mpira huwa anaona, afu Yanga imetoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho, kwa hiyo aliona mechi, kwa hiyo aliangalia mechi zote mbili na ameona ni kiasi gani Yanga imecheza, na sisi tumejipanga kuweza kukabiliana nayo, kwa sababu timu pa kufika kwenye fainali ya kombe la shirikisho inaonekana sio timu ndogo, timu kubwa.
Swali lingine?
Kuta hapa Tanzania yanawaruhusu kuonesha kuwapa ushindani halisi Yanga kwenye mechi ya kesho?
Le climat, déjà, on est là pour... On est venu ici il y a presque 3 jours et on s'est adapté un peu. C'est vrai que l'air est un peu humide et pur, c'est sec, mais on s'est adapté, ça va.
Ça peut s'arranger. L'air est humide un peu, parce que on s'adapte.
Anasema kweli hali ya hewa ni tofauti kidogo na Djibouti. Hapa kuna baridi kwa sababu Djibouti jua ni kali sana, lakini haitatuzuia kuweza kupambana na Yanga kwa sababu tuna siku kama tatu nne tupo hapa, yaani tunajitahidi, tumeshazoea.
Là, déjà, le coach, Inch'Allah, pour demain, avec l'aide de Dieu, Inch'Allah, il sera présent. Le coach, les joueurs, Alhamdoulilah, déjà ce matin, le commissaire est venu nous voir pour essayer de voir ce qu'on avait un problème. Si certains joueurs étaient un peu mal à l'aise ou bien autre chose, mais ça va, alhamdoulilah, les joueurs seront prêts pour demain, Inch'Allah. Même le coach, Inch'Allah.
Upande wa wachezaji hakuna hata mchezaji mmoja anaumwa, lakini tuna mapungufu kidogo. Kuna baadhi ya wachezaji wenyewe, mmoja ana kadi nyekundu na mwingine alifungiwa mechi moja, yaani hao wao wawili tu ndio hawatocheza.